Mariam Zefania anamshuhudia Mungu kwa matendo yake makuu aliyotenda kwa siku ya jana baada ya ubatizo. Dada huyu aliingia bafuni kuoga. Baada wakati anaendelea kuoga, aliona sehemu za siri uzi ukitokezea. Hakika Mungu ametenda.
Uzi.
Uzi.
Hii ni ajabu.
Tena ya Mungu. Amen.
Uzi.
Uzi sehemu za siri.
We.
Kabisa, mtumishi wa Mungu.
Hebu mpe mic, mpe mic. Unaitwa nani?
Emmanuel. Kwa majina anaitwa Maria Zefania. Jana ilikuwa ni siku ya ubatizo. Tulivyomaliza ubatizo tulirejea nyumbani. Ilipofika majira ya usiku saa 2, nikahisi pua moja kuna kitu kama kinataka kutoka Ndani ya pua, nikapenga sikuona.
ndani ya pua.
Nikalala. Kesho yake asubuhi nimemaliza sasa kazi zangu zote, naenda kuoga.
Jana hiyo?
Leo.
Leo.
Asubuhi najiandaa sasa nije kanisani, nimemaliza sasa naoga. Kuna kitu kikatoka sehemu za siri, kuangalia nakuta ni uzi. Uzi wenyewe huu hapa.
Kabisa, uzi ukatoka huko ndani. Na una shida gani? Una shida gani? Tatizo lako una shida gani? Wewe una shida gani?
Tatizo langu, huu ni mwaka wa 3 nipo kwenye ndoa, sina mtoto wala sijawahi kutoa mimba wala mimba kuharibika. Hilo ndo tatizo langu.
Unaweza kupata somo. Unaweza kupata somo. Manake kwa nini kuna uhusiano gani kati ya kubatizwa jana na kutoka uzi sehemu za siri? Na hajawahi kupata mimba, ameolewa, hajawahi kupata mimba wala hajawahi kutoa mimba anavyodai wala kubeba mimba. Saa hizi unajua ni ngumu kumweleza mtu kwa sababu mlengwa mwenyewe anaongea, si ndio? Kwamba sasa ulikuwa kwaje uzi sasa hata mimi sijui. Ninasikitikia sana watu wanaosema hakuna uchawi. Kuna watu wanahubiri injili na kuambia hakuna uchawi. Lakini Biblia kwambia uchawi. Inaongea nini? Uchawi Biblia. Kwa hiyo usiishi kana kwamba huna adui. Adui wapo wa kiroho, huwezi kuwaona. Ni wanadamu kawaida, lakini shetani anawatumia. Ukiwa na nguvu za Mungu utawashinda. Ukiwa una nguvu za Mungu watakutesa. Ndio haya. Hilo ni moja tu, lakini tunayo mengi sana. Mwingine wakati tunamuombea hapa akasema, anasema yani ni mtoto wake wa kuzaa, ni sijui ni babu, anasema huyu hawezi kuzaa, sijui ni shangazi anasema huyu hawezi kuzaa. Kwa sababu alipewa jina langu mimi. Mimi naitwa Marwa. Ni mwanamke anaitwa Marwa. Hawa kule na majina. Hawezi kuzaa kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naolewa na achika, naolewa na achika na sikuzaa kabisa. Na akapewa jina langu. Kwa hiyo hakuna kuzaa. Unaweza ukaona. Watu wanakuja nasema mambo haya yapo. Kifuatilia historia yake, kama Mungu atakuwa ametuweka, kama atasimama, maneno yale yale yanayoongelewa yakatokea, yatakayotokea. Mwingine alipewa jina la mtu ambaye hakuwahi kuoa, hakuzaa, ni mwanaume huyo. Alafu alikuwa mrefu. Siku amekufa walimkuta na koti moja na shati moja na suruali moja, hajawahi kununua kuvaa kiatu. Akapewa jina lake. Tunamuombea hapa, anasema hivi, huyu amepewa jina langu mimi, kama nilivyokuwa ndivyo anavyotakiwa kuwa. Kuna kuzaa.